Kwa maana hiyo tunaambiwa Mheshimiwa Rais yani alisafiri salama kwa kuombewa, kwa maana hiyo yani kabla hajakata roho, sio kwamba tayari ashafariki, hapana. Ehe, yani kabla, kwa maana alipewa ile ibada, kwa maana kitubio, akaombewa pale na padre, na baada ya hapo basi ndio Mungu akamchukua, na tunaelezwa ya kwamba hata shekhe alikwenda pale, Shekhe Zuberi alikwenda wakati huo huo, yani aliita viongozi wa dini pale, wakamfanyia dua wakati sasa anaona kama vile nataka kukata roho hivi. Kwa hiyo wale wasaidizi wakamletea viongozi wa dini hao wakamwombea kabla hajaondoka. Kwa hiyo niliona habari hiyo jana ya kwamba basi Mheshimiwa Rais amesafiri salama. Yani kama ni mtu umeondoka, basi umeondoka na vitu vyote. Kama ulikuwa unaondoka una nauli, basi amepewa nauli akaondoka na nauli. Kwa hiyo mimi niamini ya kwamba Joyce, ingali tupo katika maombolezo, lakini Mheshimiwa Rais amesafiri salama. Basi mimi ni Lucas Alphonse, tutakuwa sote hapa.
Mimi ni Joyce Mushi, tukiendelea kuyakumbuka na kuyaenzi yale ambayo hayati John Pombe Joseph Magufuli ameweza kuyatenda. Ni makubwa ambayo ameweza kufanyika, na tunaweza kuangalia kwa sababu hata kwenye Biblia inasema amelaaniwa mtu yule atendaye kazi kwa mikono milegevu. Lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya hayati John Pombe Magufuli kwa sababu alifanya kazi kubwa na kila Mtanzania aliweza kuiona, na kama hajaona basi amesikia kile ambacho kimeweza kufanyika.
Ameitizama. Kama hajasikia amesimuliwa.
Kwa hiyo tunazidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya uhai wa hayati John Pombe Magufuli kwa sababu imekuwa sababu ya sisi kutuinua. Amekuwa faraja kwa Watanzania walio wengi. Unaweza ukaangalia hata maandiko yanavyosema kwamba ukimsaidia maskini umemkopesha Mungu.
Amen.
Maandiko yanavyosema ukimsaidia maskini umemkopesha Mungu.
Kweli kabisa. Umemkopesha Mungu.
Sasa unaweza ukaangalia ni Watanzania wangapi wanyonge ambao wameweza kusaidiwa na hayati John Pombe Magufuli. Ni wengi.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ni deni ambalo anaenda nalo kwa Mungu. Akifika kule analipa ujira wake kwa sababu amemkopesha Mungu.
Kwa hiyo hajalipwa huku lakini.
Na analipwa kule. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, na pia Mungu anasema atakayemsaidia mjane ni sasa amemsaidia Mungu, maana Mungu ndo mume wa wajane.
Amemsaidia Mungu. Aha.
Fikirieni wajane wangapi ambapo hayati John Magufuli amewafuta machozi.
Ni wengi.
Kwa hiyo ana hazina kubwa, na uzuri wa Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Akiahidi kwa neno lake lazima anatekeleza. Kwa hiyo aliahidi kwamba atakayemgusa mmoja wa yatima amemgusa yeye, amemkopesha. Sasa kule tayari ana ujira wake, na deni la Mungu, ahadi za Mungu sio deni. Kama ameahidi basi anakulipa.
Sio deni. Anatimiza kweli kweli.
Hawezi kuambia njoo kesho. Hapana, unalipwa.
Tofauti na mwanadamu. Tofauti na mwanadamu.
Kwa hiyo tunaamini kabisa hayati John Pombe Joseph Magufuli amepumzika salama.